Naam, safi kabisa. Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameweza kupanga misururu ya mikutano kote nchini huku kukiwa na tishio la duru nyingine ya maandamano ya kupinga ushuru wa juu na gharama ya juu ya maisha dhidi ya Ruto. Kama chanzo kikiarifu, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amepanga safu ya vikao vya mashauriano katika kaunti takriban 9 kuanzia wiki ijayo Jumatatu ili tu kujitayarisha na maandamano hayo makubwa. Kongamano hilo litatoa jukwaa zuri la kuajiri wanachama wengi wa chama cha Orange Democratic Movement kabla ya uchaguzi wa mashina uliopangwa Aprili. Nikinukuu taarifa hiyo iliyosambazwa na gazeti maarufu la Daily Nation, Raila plans consultative meetings across the country. Hata hivyo, kwa upande mwingine, mkuu wa nchi Rais William Ruto ameweza kufanya mkutano na MCAs zaidi ya 100 kutoka chama cha Jubilee kilichoweza kuchaguliwa chini ya Azimio na wabunge wa bunge la kaunti kukutana na Rais William Ruto siku ya jana katika ikulu ya Nakuru. Huu pia ni mpango wa kisiasa wa Rais William Ruto wa kuimarisha uungwaji mkono wa kambi kubwa zaidi ya wapiga kura wa Mlima Kenya katika utayari wa kutoa tena muhula wa pili madarakani hadi uchaguzi mkuu wa 2027. Wanaogombea urais ni pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga, bosi wa Wiper Kalonzo Musyoka na Martha Karua, wakiwataja wachache tu vigogo wa kisiasa wa Azimio. Je, mtazamaji, unadhani Raila Odinga ana mpango gani kwa misururu hii ya mikutano kabla ya maandamano makubwa aliyoyapanga mwaka huu? Na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kulike video hii, pia usubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapopakia.